Hali si shwari moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram siku ya leo, siku ya tarehe 30 mwezi wa 10 2019, imebaki siku moja tu tuweze kumaliza mwezi wa 10, lakini siku ya leo imeingia katika historia tena mpya kwa mambo ambayo yamepata kutokea siku ya leo. Of course, jana kupitia Instagram account ya Diamond Platnumz tumepata kujionea Diamond Platnumz akitangaza kwamba siku ya leo atakuwa na event pamoja na waandishi wa habari kwa ajili ya kutangaza Wasafi Festival ambayo imepangwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 11 2019. Hivyo basi siku ya leo msanii Diamond Platnumz moja kwa moja akaenda mpaka pale eneo la tukio ambapo ni Hyatt Regency Hotel. Ameenda pale kukutana na waandishi wa habari mbalimbali kwa ajili ya kudiskasi au kuchanganua vizuri tukio zuri kabisa ambalo linakaribia kufanyika hivi karibuni. Zimebaki siku kama 10 tu tukio la Wasafi Festival Dar es Salaam liweze kupata kutokea. Lakini kwenye hiyo event ya leo kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kutokea na yameibuka mambo makubwa zaidi ambavyo watu wengi hatukutegemea kuona mambo kama haya yatapata kuibuka. Na hiyo issue yote inamhusu Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Alikiba na Diamond Platnumz wamekuwa katika migogoro ya hapa na pale muda mrefu sana, lakini mara nyingi sana sisi wenyewe tunaona namna ambavyo Diamond Platnumz anajitahidi kuwa karibu na Alikiba, lakini Alikiba anaonekana kama hana time na msanii Diamond Platnumz. Kuna mambo mengi sana ambayo Diamond Platnumz alijaribu kuwa karibu na Alikiba, lakini kwa bahati mbaya au nzuri Alikiba anakuwa na anampotezea Diamond Platnumz. Kuna kitu kimoja ambacho kimepata kutokea siku ya leo kwa namna moja au nyingine. Watu wengi wamesikitishwa sana na kitendo ambacho kimepata kutokea siku ya leo, lakini pia kuna siri kubwa sana ambayo imepata kufichuka rasmi siku ya leo. Msanii Diamond Platnumz alikuwa ni mtu wa kujishusha sana toka siku za nyuma. Mwaka jana 2018 kwenye msiba wa Agnes Masogange alienda moja kwa moja mpaka kwenye kiti cha Alikiba kwa ajili ya kumsalimia, lakini Alikiba ilisemekana kwamba ametoa mkono wake kishingo upande kumsalimia Diamond Platnumz. Ukiachana na hivyo, pia msanii Diamond Platnumz mwaka jana ambapo alikuwa anaandaa matamasha mbalimbali Wasafi Festival, aliomba sana msanii Alikiba aweze kuhudhuria, lakini Alikiba hakuongea chochote kuhusiana na hiyo issue. Lakini siku ya leo kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kuibuka. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali subscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana. Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuna clip moja ambayo imepata kusambaa sana, ambayo ikimuonesha msanii Diamond Platnumz akielezea wasanii ambao watakuwepo siku ya tarehe 9 Novemba 2018. Kwanza kabisa aliulizwa, je, Harmonize ataweza kuwepo? Msanii Diamond Platnumz alisema anatamani sana na anauishi sana Harmonize hawezi kuhudhuria kwenye hiyo festival ya Wasafi Festival ya tarehe 9 Novemba 2019, kwani Harmonize pale Wasafi au WCB ni nyumbani kwao. Hivyo basi popote pale ambapo atakuwa na haja na kuhudhuria kwenye festival yoyote ya Wasafi, WCB wakina Diamond Platnumz wanasema wao wako mikono wazi. Hivyo basi anatamani sana kumwona Harmonize kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2018, 2019. Lakini pia msanii Diamond Platnumz amepata kufunguka mambo mengi na amesema meneja wake ambaye anafahamika kwa jina la Babu Tale moja kwa moja, ambaye sasa hivi yuko Marekani, kabla ya kwenda Marekani alipata kumpigia Alikiba simu au uongozi wa Alikiba simu na kuomba Alikiba aweze kuhudhuria kwenye Wasafi Festival ambayo inafanyika tarehe 9 mwezi Novemba. Of course, baada ya hiyo video kusambaa sana Instagram, watu wengi sana wakaanza kumpongeza Diamond Platnumz na kusema ni mtu ambaye kiukweli kabisa ana roho nzuri na ni mtu ambaye anapenda mafanikio kwa kila mwanamuziki. Lakini Cha ajabu, msanii Alikiba moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram amepata kufunguka baada tu ya kuitazama hiyo clip ya Diamond Platnumz ambayo akimwomba aweze kuhudhuria kwenye Wasafi Festival. Na Alikiba amepata kusema maneno yafuatayo. Amesema, usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, naomba nikome. Akaweka mabano, na pale chini Alikiba ameendelea kwa kusema maneno yafuatayo. Amesema mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu, sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hawezi kuja mtu yoyote. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema kabisa. Mwishoni pale Alikiba akapata kummention Diamond Platnumz, lakini kwenye hiyo sentensi ya Alikiba kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kuibuka, na jambo la kwanza kabisa inaonekana kuna kitu kikubwa kabisa ambacho Diamond Platnumz huenda mpaka sasa hivi anamfanyia Alikiba, au kuna mambo mengi sana ambayo Diamond Platnumz anamfanyia Alikiba. Of course watu wengi sana, asilimia kubwa ya watu wengi na Watanzania wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajishusha na ishu kama hizo, lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz kwetu anaonekana ni mtu mwema, lakini kwa Alikiba au ndani yake Diamond Platnumz kuna kitu ambacho anakifahamu alichomfanyia Alikiba. Ni maneno mengi sana ambayo yamepata kuongelewa na kwenye comments mbalimbali kuna mashabiki ambao kiukweli kabisa hawajafurahia posti ya Alikiba na kusema kwamba inabidi awe mstaarabu kama Diamond Platnumz, lakini kuna wengine wamesema Diamond Platnumz apunguze shobo kwa Alikiba, kwani amekuwa akijishusha sana na Alikiba haoneshi hata mwelekeo wowote. Ni mambo mengi sana ambayo yamepata kuongelewa, lakini chanzo kikubwa tu ni baada ya msanii Diamond Platnumz kuongelea kwamba angetamani siku moja yeye pamoja na Alikiba na timu nzima ya Wasafi na wote hao waweze kuperform katika jukwaa la Wasafi Festival ambalo linafanyika mwaka huu 2019 Novemba 9. Sasa moja kwa moja kuna hapo chini kuna sehemu ya comment, utaenda hapo chini na kuachia comment yako yoyote ambayo unayo kichwani mwako kuhusiana na jibu ambalo Alikiba amelitoa. Lakini ni siri gani ambayo Alikiba na Diamond Platnumz wanayo? Kwa sababu Alikiba amesema nikiitoa hii siri basi hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kuhudhuria kwenye tamasha lako. Sasa kuna mambo mengi tena, Alikiba tena amesema kwamba kuna mambo mengi sana ambayo unanifanyia. Mambo mengi, muda ni mchache. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Endelea kutazama video pamoja na habari mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Nikushukuru sana ambayo umenipa time yako na kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Naitwa A to Z. Asante sana, karibu tena wakati mwingine tena.